Wakabidhi bendera timu yetu ya mchezo wa kuogelea ambao maandalizi yote ya msingi yamekamilika na timu inakwenda kufanya vizuri katika mashindano haya huko Nairobi nchini Kenya. Kwa hiyo sisi tuna mategemeo makubwa kwamba timu hii itakwenda kufanya tuseme mageuzi, kwa sababu ni wale wenye performance ya juu waliopatikana katika mashindano ya hapa ndani kwetu ndio watakaotuwakilisha. Kwa niaba ya serikali, kwa niaba ya Baraza la Michezo la Taifa, tunategemea makubwa kwenye haya mashindano yenu mtakapokwenda. Tunatarajia kwamba mtafanya vizuri na tutategemea kwamba mtafuata taratibu zote za nchi husika huko mtakapokwenda, mkiongozwa na viongozi wenu. Kwa hiyo kubwa zaidi ni waase kwamba mfanye vizuri kwa ajili yenu nyinyi wenyewe, kwa maana michezo sasa hivi sio kucheza tu, michezo ni ajira. Mnapata ajira kubwa kwanza, mnakuwa kama mlivyoeleza kwamba mtakuwa na afya njema, na mchezo pia inawatambulisha kama vijana ambao wanaitumikia taifa lao kwa moyo wote. Kwa hiyo mategemeo makubwa kwamba mnakwenda kufanya vizuri.
Sisi tutaondoka na wachezaji wanne kutoka hapa Tanzania na tumejiandaa vizuri sana. Timu iko tayari kwa ajili ya hayo mashindano ya kuogelea ya taifa, na tukumbuke kwamba mashindano ya kuogelea ya taifa ni mashindano makubwa sana na yatakuwa ya mita 50, kwa sababu hapa wachezaji wetu wamekuwa wakizoea kuogelea katika bwawa la mita 25, lakini tuko tayari na timu ya watoto wetu wanne ikiwepo msichana mmoja na watoto wa kiume watatu wataenda kule Kenya na mashindano yatakuwa tarehe 22 na 23. Kwa hiyo timu inaondoka kesho asubuhi na tutafika kule kwa ajili ya kujiandaa. Kila kitu kiko tayari na tunategemea ushindi mkubwa kutoka kwa timu yetu ya kuogelea ambayo itaenda nchini Kenya.
Mashindano ya vilabu vya nchini Kenya, lakini vile vile wanatoa fursa kwa nchi jirani kama waalikwa, na yana namna mbili za ushindani. Kuna ushindi wa club, lakini vile vile kuna ushindi wa mchezaji mmoja mmoja. Na wachezaji tulionao, mdogo ni wa miaka 12, mtoto wa kiume, mwingine wa kike ni kategori ya miaka 12 na 13, wa miaka 14 na 15 na miaka 16 na 17, ambaye ni Romeo Mwaipasi, Chris Adilip, Mark Bazarwa na Delbert. Imani yangu kwa jinsi tulivyojiandaa katika michezo yao iko ni mbio 8 wanaogelea kila mmoja, kasoro Delbert anaogelea mbio 7. Naamini medali haziwezi kupungua 4 za dhahabu kwa kila mmoja kwa jinsi tulivyojiandaa. Kwa hiyo nafikiri tutapeperusha bendera ya Tanzania vyema. Kwa hiyo ni mategemeo yetu kwamba wachezaji wetu, kama manager alivyosema, sisi hapa hatuna bwawa la mita 50. Kule wanaenda kupata viwango vya mabwawa ya viwango vya Olympic ambayo ni bwawa la mita 50, ambao kwetu sisi ni faida. Mashindano haya kwetu sisi kama daraja tu kwa ajili ya kufuzu kwenye michezo mikubwa duniani.
Tunaenda kuwakilisha Tanzania huko Kenya Nationals. Tumejiandaa vizuri sana. Tunafanya practice ipi itatusaidia tujue stroke count zetu zipi zitatusaidia kuogelea vizuri tukifika kule. Na kesho tukufika tutaenda ku practice kesho, tukuland na Mungu atusaidie.